Mambo vipi mwana SnS? Niko nazungumza na Enoch, amefanya jambo kubwa sana. Ni Mtanzania ambaye anaishi China, ambaye ameonekana kwenye filamu mpya ya Jackie Chan. Mzee Enoch, kila mmoja anashangaa, mzee, imekuwaje kupata fursa kubwa kama hii ya kuweza kuigiza kwenye movie moja na Jackie Chan legendary. Watanzania wengi, Waafrika wengi sana wanamfahamu Jackie Chan, moja kati ya waigizaji wakubwa na wanaopendwa sana. Tuanze na hapo kwanza kwenye piki yetu. Imekuwaje mzee umejikuta kwenye filamu na Jackie Chan?
Naam, kwanza niwatakia habari njema jamani. Kwa kweli naweza nikasema ilikuwa bahati kwa sababu nilikuwa nasoma chuo kimoja kinaitwa Ningbo University kilichopo nchini China, mji unaitwa Ningbo. Sasa kipindi hicho nilikuwa nakumbuka nikifanya maigizo ya shuleni. Sasa siku moja bwana, kuna igizo moja tuliambiwa tufanye, ilibidi nilie, nicheke, ninune, yani ilikuwa ni mlolongo wa maigizo inabidi niyafanye.
Yeah.
Kwa hiyo bila kujua kulikuwa kuna scout mmoja ambaye alikuwa akitafuta talent kwenye sekta ya uigizaji na performances za short films huku China. Kwa hiyo nikapata na nafasi ya kuweza kuongea naye na nikafanya few gigs ambazo ziliweza kuniweka kwenye position nzuri, hata nikiwa nafanya wanasema audition zile za movie, niweze kupata chance kupata movie ambayo inaweza ikaeleweka. Kwa hiyo katika kufanya audition nikaambiwa kuna movie ilikuwepo inakaribia kuja ambayo director niliambiwa yeye sio mwigizaji, yeye ni director wa hiyo movie. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu kama 250 ambao walikuwa wanafanya audition. Kwa hiyo nikawa naongea na agent wangu, nikiongea naye ananiambia audition yako imetoka sasa hivi wabaki watu 100 bwana, sasa hivi wabaki watu 50. Mimi moyo unadunda, nasema jamani, Mungu saidia, nipate hii interview au nipate hii yani mimi nipate hii kazi.
Yeah.
Wakabaki watu 30 ambapo watu 30 ilibidi sasa waende Shanghai kufanya other interview, I mean other interviews na auditions. Kwa hiyo hivyo basi ndo nikabahatika kuwa mtu ambaye nipo kwenye movie. Ilifanyika mwaka jana kuanzia mwezi wa 8 mpaka wa 11. Kwa hiyo nafurahi sana kuweza kufanya hii kazi na huyu mtu na kuweza ku represent nchi yangu.
Sawa. So movie inaitwaje hii?
Movie inaitwa PG Hua kwa Kichina, lakini kwa Kiingereza inaitwa Panda Plan. And imetoka kwenye theater za China tarehe 1 Oktoba, lakini pia itatoka duniani kuanzia tarehe 7 mpaka 17. Kuna nchi tofauti tofauti itakuwa ina premiere. Kwa hiyo kuanzia tarehe 7 itatoka Marekani mpaka tarehe 17 kuna nchi kadha wa kadha ambazo movie hiyo itatoka. Baada ya hapo I think itakuja kutoka in digital platforms ambapo watu wataweza kustream na kuweza kuiona hiyo movie. Sijajua kwa upande wa East Africa kama ita premiere, lakini wanalifanyia kazi hilo jambo.
Sawa. Hebu sasa tueleze humo unaitwa nani na uhusika wako ni upi? Maana huyu mtu anapiga kung fu sana huyu. Sijui umefanyaje humo ndani.
Sawa. Sasa mimi kwenye hii movie nimepata nafasi ya ku portray character anaitwa Roy, ambaye yeye yupo kwenye kikosi cha watu wa majambazi tuseme, ambao katika kuenda sitaki ku spoil sana, lakini katika kuenda kumuiba panda, ambao panda inajulikana kama ni national treasure ya China, ni mnyama ambaye anasifika sana kwa ambaye ana represent China.
Oh yeah.
Kwa hiyo naenda kumuiba kwenye zoo moja, kwa sababu kuna jamaa mmoja bwana ana hela zake, alikuwa anataka aje, anamhitaji panda. Sisi tukawa tumeajiriwa Sasa sisi, mimi na play comedy tuseme, yani mmoja kati ya majambazi ambao katika kwenda kuiba sasa hapo ndo kuna mambo yatakuwa yanatokea mpaka tutakutana na Jackie Chan.
Okay.
Kwa hiyo na Jackie Chan ana play kama Jackie Chan mwenyewe.
Okay.
Yes.
Na umetokea kwenye scenes za kutosha kwenye hii movie.
Naam, naweza nikasema hivyo.
Okay.
Ni nafasi ya kutokea kwenye scene nyingi kutokana na kwamba mara ya kwanza nilisign contract ya mwezi mmoja shoot movie.
Mm.
Ya, lakini mimi na mtu ambaye nilikuwa na act naye kwenye upande wetu wa comedic features tulikuwa tukiperform vizuri, kwa hiyo walikuwa forced ku add more scenes na kuweza kufanya sisi kupata chance ya kufanya improvisation, lakini improvisation ni ile unakuwa unapata chance wewe kuandika script ili ionekane na wewe jinsi unavyofanya style yako ya comedy, ambacho ni kitu kikubwa sana ukiwa unafanya kazi kwenye sekta ya movie na sekta ya entertainment.
Yeah. Mm.
Most of the times writers ndo wanakuwa wako responsible na hilo jambo, lakini nikapata hiyo nafasi na mtu ambaye nilikuwa nacheza naye ambaye alikuwa ni actor mkubwa sana kutoka Latvia, pia ni comedic actor ambaye yeye alikuwa yupo Hollywood, kwa hiyo alikuja China kufilm hii movie.
Mm.
Kwa hiyo tukapata chance ya kuweza kujaribu kuandika script na comedic styles ambazo zitaendana na sisi ili kutengeneza chemistry nzuri.
Okay.
Kwa hiyo yeah,
That's awesome. Hebu tu niambie experience yako kukutana kwenye set na Jackie Chan. Ni mtu aina gani jamaa? Mtu mzima sana sasa hivi, miaka 50 zaidi ya 50 sasa hivi.
yes, ana miaka 70 mwaka huu katimiza
70 au so, yeah, ni mkubwa kabisa mzee.
kabisa kabisa. Kwanza kabisa naweza kusema ilikuwa an amazing experience, yani nilikuwa siamini macho yangu, lakini baada ya muda huo huo pia agent wangu alikuwa ananiambia kwamba ukikutana na celebrities wakubwa inabidi uwe professional.
Yeah.
Kwa hiyo niko pale najaribu kuwa professional, muda huo huo pia niko very excited kwa sababu ni mtu ambaye nimemwangalia tangia nakuwa, nimevunja viungo sana vya mwili kutokana na utundu wangu zamani nilipokuwa mdogo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilibidi professional, but muda huo huo niwe najaribu kuwa fun out kutokana na kumuona.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kweli Jackie Chan kama mtu ni a very awesome human being kwa kweli. Ana treat watu vizuri sana na ana provide services ambazo unakuta muda mwingine watu unakuta wamekaa set extras, anawanunulia ice cream.
Mm.
Tumefanya kazi nyingi au unakuta siku tumefanya kazi ndefu sana, anaweza akaomba likizo ya siku mbili tatu, ambapo actors wakaenda sehemu kujivinjari ili kuweza kurudi kufanya kazi kwa nguvu. Kwa hiyo kiukweli ni unategemea ukikutana na mtu akusurprise, but anajaribu ana up the score, yani ni mtu mzuri kwamba yani huwezi amini kwamba yani mtu anaweza akawa mzuri kiasi hichi.
Yeah.
Muda mwingi unasikia story, lakini kukutana na mtu kama yeye kwa kweli imebadilisha maisha yangu sana mpaka sasa.
Yeah.
Naam,
Sa Enoch, huku Tanzania tutaanza kukushuhudia kupitia movie hii. Ingekuwa labda ni msanii ambaye labda umewahi kuanza huku kama pambana kibongobongo ukaenda China, tungesema wow, jamaa ame upgrade, lakini umeanza, sisi tunaanza kufahamu kwenye a major movie, au sio?
naam,
Nataka utuambie, ungeweza kufananisha labda kama umewahi kufanya set za huku Tanzania ukafananisha na za China, lakini tueleze tu location ikoje, the environment wakati wa kufanya movies pale China.
naam. Wako very very professional huku.
Yeah.
Environment ni nzuri na treatment ambayo mtu unakuwa unapokea inakuwa ni nzuri sana, ambayo inakufanya hata wewe mtu kama actor ambao unafanya kazi uwe comfortable kuportray kitu. Nakumbuka nilikuwa kuna scenes ambazo nimeshoot, mimi ni kibonge kidogo, kwa hiyo nikawa na kuna scene ambayo nilishoot, I had to take my shirt off.
Ilibidi nivue shati, nichore tattoo ya Jackie Chan ili nimuonyeshe.
Yeah.
Sasa I wasn't comfortable with it, lakini katika kuongea na maongezi na jinsi wanavyomtreat mtu mpaka anakuja ku make a decision ya kuweza kufanya hilo jambo, kidogo inahitaji ukarimu na ustaarabu mzuri sana wa kuweza kujaribu kumfanya mtu aweze kuonyesha maumbile yake kwenye theater ili watu waje kuona. Na kwa kweli nilipata nafasi ya kuwa na crew nzuri ambayo iliweza kuwa professional enough kuweza kuniambia jinsi itakavyo impact my career na jinsi mimi sitaki kuchukulia kama it's a very big deal jambo kama hilo. Lakini pia environment ya mazingira, jinsi wanavyotengeneza set na jinsi watu wanavyofanya kazi, ustaarabu wao wanapoanza kazi mpaka wanapomaliza, wanazingatia sana muda na wanazingatia sana ubora wa quality ya kazi, na pia wanazingatia sana sana usalama wa actors pamoja na extras pamoja na crew nzima. Kwa hilo naweza nikawasifu sana China kwenye industry ya entertainment.
Yeah. Kwa hiyo Enoch, wewe uko fluent kabisa, unaongea Kichina fresh yani.
Kwa kweli siwezi kusema hivyo. Kichina changu sio kizuri kidogo. Mpaka sasa hivi kwanza wako wanafanya tour, movie tour. Nilishindwa kumalizia movie tour kutokana na some personal stuff pia, sababu na films zingine na work on right now.
Yeah.
Lakini pia China changu hakiko vizuri sana. Najaribu kujifunza kuweza kukua katika hali nzuri ya kuongea Kichina. Siwezi kusema niko fluent.
Yeah.
Ndio.
Lakini humo kwenye movie umeongea Kichina.
Hapana, hapana.
Ah, okay.
Yes, nimepata chance ya kuangalia movie. Scenes ambazo niliongea Kichina, I think zilikuwa cut kutokana na kwamba budget na yeye, lakini yes, niliongea Kichina pia, lakini na
Ah. Yeah.
watu kwenye movie, but sikupata chance ya Kichina changu kuonekana kwenye movie kuongelewa.
Aha.
Ndio.
Sawa sawa. So umesema kwamba umeshindwa kwenda kwenye tour na crew yako kutokana na kwamba una majukumu mengine. Kwa hiyo kuna movies zingine pia uko unafanya?
Oh yes. Kuna movie nyingine nafanya sasa hivi na sitaki kusema sana, lakini pia ni actor mkubwa.
Yeah.
Ni maakta wakubwa ambao wapo kwenye tasnia ya filamu China na Hollywood pia.
Oh, yeah.
Kwa hiyo muwe tayari tu, zinakuja zingine.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba gari limewaka mzee.
Kwa kweli gari limewaka moto sasa hivi. Ndio.
Hebu Enoch sasa tupe kwa ufupi sana ulitoka lini Tanzania ukaenda China na mpaka sasa hivi umefika hapo?
Naam. Nilitoka Tanzania 2019 mwezi wa 9. Nilikuja China kimasomo kusoma International Trade and Economics chuo cha Ningbo University. Hapo nilipata nafasi ya kukutana na marafiki zangu ambao sasa hivi kidogo tumeweza kusaidiana kwenye mambo mengi pia, na pia kujenga good relationship na kampuni inaitwa Global Education Limited, kama wanaojua, walifanikisha mimi kufika China. Kwa hilo naweza nikawashukuru sana. Kwa hiyo nilitoka China 2019, nilikuja China 2019 mpaka sasa bado niko China, sijapata nafasi ya kurudi, lakini nategemea kurudi Mungu akipenda anytime soon. Experience yangu ya China ilikuwa ni nzuri sana, na nawasihi watu wengine kama wanahitaji kusoma kwenye biashara, engineering na sekta zingine waweze kuja China kuweza kuexperience na kuweza kupata exposure.
Ulimaliza chuo lakini?
Yes, niligraduate 2022. Nilifanya chuo miaka 3. Normally kufanya chuo huku China ni miaka 4, Lakini nilikuwa na advantage kwa sababu niliweza kufanya early graduation, ambapo niliweza kusoma masomo ambayo yanahitajika kusomwa ndani ya miaka 4 kwa miaka 3. Kwa misingi hiyo, kwa hiyo niliqualify kupata early graduation. Kwa hiyo nilivyo graduate nilikuwa in contact na ile scouting company, wakaweza kuniajiri kama actor na entertainer huko. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo jambo.
Zaidi ya kushiriki kwenye movie, kuna activities zingine unazifanya labda kwenye matangazo au vitu vingine?
Yes, nafanya kwa China huku siku hizi niko nafanya commercial za magari, nafanya advertisements za products sometimes, kutokana na kwamba sasa hivi sina umaarufu sana kwenye mitandao ya social media ambayo ipo nje ya China, lakini ambayo ipo ndani ya China kuna TikTok huku yetu inaitwa Douyin, ambayo nafanyia matangazo huko na kampuni tofauti, na pia ninavyobahatika nafanya biashara za kutuma mizigo kutoka China kurudi Tanzania, pia kusaidiana na ndugu jamaa na marafiki. Na nafikiria hilo jambo pia linasaidia sana kuimprove relationship ya nchi yetu Tanzania na China. Kwa hiyo pia napenda kushukuru serikali yetu kwa kujenga hiyo bridge kati yetu sisi na China.
Sawa. Una plani za siku moja kuja kuigiza labda kwenye movie za huku nyumbani kwetu ama tuseme Afrika, kwa sababu tayari wewe ni mwigizaji wa kimataifa, au sio? So it's either Afrika nzima ama Tanzania. Uko open mzee, agent wako anaweza kukuruhusu kweli?
Kwa kweli I'm very open.
Yeah.
I'm very open, yeah, kufanya kazi na actors ambao wako Tanzania. Na admire sana actors ambao wako Tanzania.
Yeah.
Sijui kama naruhusiwa ku name drop, lakini one of my favorite actors I think ni Gabo Zigumba.
Yeah.
He is amazing, yani kwa kweli ningependa kufanya kazi na watu kama hao. Ningependa kufanya kazi pia kwa sababu huwa na pia nafanya short skits, yani comedy skits sometimes, kujaribu kwenye hizo commercials, kwa sababu inabidi kwenye commercials tunazofanya advertisement we combine humor and information. Kwa hiyo huwaga nafanya humor and information na najaribu kuzicombine ili tuweze ku portray something good, ili watu waweze kununua products. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, kwa sasa kuna mtu mmoja nampenda sana ni kumwangalia, anaitwa Nanga. Nanga na ningependa sana kufanya naye kazi. Ni mtu mmoja poa sana kwa kweli.
Okay.
Yeah.
So Enoch, nani wa karibu, mtu wako wa karibu, saiza mzazi ama mtu yeyote ambaye una hamu sana aione movie ambayo umefanya na Jackie Chan?
Oh, kiukweli wazazi wangu, maana
Yeah,
nakumbuka nilivyoanza kufanya movie, nilivyoajiriwa kwanza, nilikuwa nikiwaambia, lakini si unajua wazazi wetu wa Tanzania bwana, without proof huwezi wa convince chochote.
kweli.
Kwa hiyo nilikuwa nikiwaonyesha, lakini walikuwa wakiniambia sawa, yaani unajua
Shingo upande.
sipewi ile yes. Kwa hiyo na ndugu zangu pia, baadhi ya ndugu zangu nilikuwa nikiongea nao na rafiki nikiwaambia, walikuwa wanashindwa kupata uaminifu kutoka kwangu, lakini movie ilivyotoka niliacha kuongea kwa kweli, nikasema jamani, kazi yangu sasa itokea.
Eh, iongee yenyewe.
Yeah, nimefurahi sana sasa hivi kuna feedback napata kutoka kwa rafiki zangu ambao wameiona hii movie wakiwa China. Kiukweli zinanipa amani na zinanipa nguvu ya kuendelea kufanya performance zingine.
Okay. Una matarajio gani? Naamini hii movie itakuexpose kwenye fursa nyingi kubwa sana. Umejiandaaje mzee?
Na kiukweli kwa kwangu mpaka sasa hivi ni ndoto ambayo inaiona inakamilika kwenye maisha yangu.
Yeah.
Kiukweli, maana nilikuwa nikipenda tu kuangalia movie na kukariri maneno ya actors wakiongea. Kwa hiyo ilinijengea passion kubwa sana ya kuweza kuangalia movie kutokana na tangia nilivyokuwa mdogo na kaka zangu.
Yeah.
Ikanijengea passion kubwa sana. Kwa hiyo kwa kweli nachoweza kusema kwa sasa ni kwamba ya watu mjiandae, nina a lot more to offer. Nina mambo mengi sana ya kuyaleta kwenye screen zenu na kwenye tamthilia na kwenye whatever mtakachokuwa mnafuatilia ambacho nitabahatika kuwepo. Naombeni tu mjiandae na muweze kunisupport, mtoto wenu mimi, ndugu yenu, mdogo wenu, and kiukweli namshukuru sana Mungu kwa hii nafasi ambayo nimeipata.
Yeah.
Nimejiandaa vyema na ninazidi kujiandaa na nazidi kujiimarisha katika sekta ya entertainment. Kwa hiyo hopefully miaka ya mbele tutaweza kuona matunda ya kazi na matunda ya maneno niliyoongea hapa sasa hivi.
Enoch, I can't wait kuona movie and tutashare feedback ya kile ulichokifanya, lakini tunajivunia sana kwa fursa hii ambayo umeipata, sababu unaiwakilisha Tanzania na uko very passionate pia kupeperusha bendera ya Tanzania. So we wish you all the best, kaka.
Thank you so much and asante sana to have me on this platform.
Yeah. Yeah.
Simulizi na Sauti pia ni one of my favorite platforms ambazo huwaga nikitaka kupata story, nikiwa nataka kuwa updated na Tanzania na vitu vinavyoendelea ku catch up, huwaga najaribu kutune in kwenu. And asante sana kwa kuni host na kunipa hii opportunity ya kwenye platform yako.
Yeah.
Ningeweza kusema kwamba Simulizi na Sauti, Mungu awabariki sana.
Shukran sana, shukran sana Enoch, kila la heri. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.